Kwanza nawapongeza TAWOJAC kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kupima afya ni jambo moja, kuchukua hatua ni jambo la pili, lakini vile vile kupata uelewa wa namna gani ukapime afya ni jambo jingine. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika hapa ni kujenga uelewa kwa Watanzania wajue umuhimu wa kupima afya na baadaye ujue hali ya afya yako na ujue uchukue hatua gani. Tumeona kwamba tumepima hapa, kuna wengine ambao hatukujua hali zetu zikoje, la leo tumejionea hapa, tumepima mambo mengi sana, mmeshuhudia nyinyi wenyewe. Lakini kikubwa sasa ni wangapi ambao wanajua hali zao, kwa sababu Watanzania wote ni nguvu kazi ya Tanzania, ni nguvu kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais anapoleta miradi, isikosekane nguvu kazi ya kwenda kutekeleza hiyo miradi. Kwa hiyo sasa tunapopima hali zetu na kuzijua, maana yake tutachukua hatua stahiki ya kunanili. Lakini wito wangu sasa kwa Watanzania wote, tuendelee kuwa na utaratibu wa kupima afya zetu ili tuweze kulinda afya zetu kwa manufaa ya familia zetu na taifa kwa ujumla.
Jeshi sio mara yake ya kwanza kushiriki matukio kama haya kwenye jamii. Limekuwa likijihusisha na shughuli mbalimbali za kijamii pale ambapo limekuwa likiombwa kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo sisi kama jeshi kwa siku ya leo tumewakilisha kwenye kitengo cha huduma ya tiba jeshini. Ndio wataalamu hawa ambao mnawaona ambao wanaendelea na upimaji. Kikubwa tunachofanya sisi hapa tunafanya screening. Lakini endapo tutamkuta mama ana viashiria pengine vya saratani ya matiti au hata ugonjwa wowote ule kwenye swala la upimaji wa presha. Sasa kwa hospitali yetu ya jirani iliyopo hapa ni hospitali ya Tumbi. Kwa hiyo tunafanya linkage ya kumtoa hapa mama na kumpa ushauri ili aende kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupata matibabu yake. Kwa hiyo hapa swala kubwa ni upimaji pamoja na utoaji elimu. Lakini inapokuja swala la matibabu tunamlinki kwenye kituo cha jirani ili aweze kupata matibabu.
TAWOJAC ni taasisi ya waandishi wa habari wanawake inayotetea haki ya mwanamke na mtoto, ikiwa na kauli mbiu inayosema kumfanya mwanamke awe huru, salama, mwenye afya bora na elimu stahiki. Kwa hiyo hivyo basi kama TAWOJAC tukaamua kukaa chini na kubuni wazo hili kwamba tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba tunafanya zoezi hili kumpatia mwanamke akapata afya ambayo akapata huduma ya matibabu, akajua afya yake na elimu ya afya. Kwa hiyo TAWOJAC tukajaribu kuongea na taasisi mbalimbali za afya ikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tukaongea na mkuu wa majeshi kwamba tulikuwa tuna wazo la kufanya kitu kama hiki. Tunamshukuru sana, alilipokea kwa moyo mmoja, akatuahidi atatupa madaktari na vifaa bure. Kwa hiyo akatupa madaktari na kama mnavyoona leo wanafanya hili zoezi.
Nilisikia tangazo jana limepita la wanajeshi kwamba wanapima saratani ya mlango wa kizazi na matiti, presha, urefu na uzito, mama na mtoto. Nikasukumwa kuja kwa sababu ni mara yangu ya pili kupimwa ugonjwa wa saratani. Nilipimwa mwaka 2017, nikapima shingo ya kizazi na matiti, presha na uzito, nikakutwa sina. Nilivyosikia jana Jumatatu kwamba tangazo limetoka la wanajeshi, nikasema hapana, nitamchukua mwanangu huyu hapa, nikasema ngoja nije naye kupima. Hapa nilipo nimepima saratani ya matiti, sina, matiti yangu yapo vizuri, urefu wangu upo vizuri, uzito pia nipo vizuri, na namshukuru Mungu kwa vipimo nilivyovipima vyote na huduma yao ni mzuri. Na sukuma na wenzangu waliopo nyumbani wasikae nyumbani. Sasa hivi magonjwa ni mengi na wanawake tuna matatizo mengi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.